Homa ya mapafu almaarufu pneumonia ni ugonjwa hatari ambao huua takriban watoto milioni 2 chini ya umri wa miaka 5 kila mwaka ulimwenguni. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani la WHO. Hapa Kenya mwaka wa 2008, homa ya mapafu ilikuwa chanzo cha pili kikubwa zaidi cha vifo vya watoto chini ya miaka 5, kwani watoto zaidi ya 30,000 walifariki nchini. Chanzo cha kwanza kikiwa ni kuharisha kwa watoto wadogo.
Itself said it kills more children than AIDS, malaria and measles combined. Pneumonia kills more children.
Cha kushangaza zaidi ni kuwa kiwango hiki cha vifo vya watoto milioni 2 ni zaidi ya wanaofariki kwa magonjwa ya malaria, surua na ukimwi yakichanganywa pamoja, na hivi kuwepo na haja ya uhamasishaji dhidi ya homa ya mapafu. Tarehe 12 Novemba kila mwaka hutengwa kama siku ya homa ya mapafu duniani tangu kutambulika kwa hatari ya ugonjwa huu. Na kwa mwanga huu serikali hivi majuzi tarehe 15 mwezi huu ikazindua chanjo maalum dhidi ya homa ya mapafu ili kupunguza makali ya ugonjwa huu ambao wataalamu wanasema ni rahisi kuzuia ugonjwa huu tena kwa gharama ndogo.
One in every 5 deaths among children in our country is attributed to pneumonia. 1 in 5. 1 for every 5. Indeed, pneumonia is the second largest killer of children aged below 5 years in Kenya after malaria.
Currently, the public health sector has 3,200 facilities around the country that provides immunization services, making it possible for 95% of babies born in Kenya each year.
Licha ya dhana kuwa homa hii huletwa na baridi, kuna vimelea tofauti ambavyo husababisha maambukizi ya mapafu. Vimelea hivi vinajumuisha bakteria, virusi na fangasi. Lakini idadi kubwa husababishwa na bakteria, aina moja kwa jina ya kisayansi Streptococcus pneumonia inayoongoza kusababisha homa ya mapafu kwa watoto.
Ningependa kuwaambia wote, mwenye hajachajua mtoto ampeleke, mwenye mtoto mwenye hajafikisha umri wa mwaka moja ampeleke ili kuzuia hii ugonjwa, kwa sababu umeua watoto wengi na huo usiku na mchana.
Tumekuwa tukijua, lakini hatuna uwezo isipokuwa government watupatie tu free.
Mtoto wako akidhihirisha baadhi ya dalili hizi, huenda anaugua homa hii, na ni muhimu umkimbize hospitalini, usije ukapuuza ukidhani kuwa ni homa ya kawaida. Kwa watoto wachanga, dalili zinaweza kuwa homa kali pamoja na mtoto kuhangaika anaponyonya au kula. Dalili za kawaida huwa ni pamoja na homa, kuhisi baridi, kikohozi, kupumua kwa haraka kuliko kawaida, kutoa sauti isiyo ya kawaida wakati wa kupumua, mbavu za mtoto kuingia ndani anapopumua, kupoteza hamu ya kucheza, maumivu ya tumbo au huenda akapoteza rangi midomoni na kucha na kuwa bluu. Hata hivyo, si lazima dalili zote hizi ziwepo kwa kila mtoto. Sisitizo linatolewa kwa kina mama kuwanyonyesha wanao kwa miezi 6 kikamilifu kama inavyoagizwa ili kuwapa kinga thabiti. Huko Kenya ikiwa nchi ya kwanza barani Afrika kuzindua chanjo dhidi ya homa ya mapafu inayolenga nchi zinazoendelea, tahadhari ni kwa wazazi kuhakikisha kuwa wanao wanapokea chanjo hii iliyozinduliwa na serikali pamoja na kuwafikisha hospitalini iwapo wataonyesha dalili zilizotajwa. Carol Ndere, KTN Leo katika makala ya afya yako.